Na hakika sote basi tu njia moja kuelekea huko ambako wao wametangulia. Tukiachana habari hizo za msiba, turejee sasa kwingineko. Tunaambiwa Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini Jacob Zuma anatarajiwa kufanya ziara ya siku 3 nchini kuanzia Jumatano ijayo, huku masuala yanayohusu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, biashara na uwekezaji pamoja na kikanda na kimataifa yakiwa ajenda muhimu ya mataifa hayo.
Ziara ya Rais Zuma wa Afrika Kusini anayeambatana na mawaziri 6 na wafanyabiashara 80 itashuhudia mkataba wa uanzishaji wa maeneo 10 ya ushirikiano katika sekta mbalimbali. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Agostino Mahiga amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa katika ziara hiyo mikataba kadhaa inatarajiwa kusainiwa, ambapo miongoni mwake ni hati ya makubaliano ya ushirikiano katika masuala ya bioanuwai na uhifadhi, sekta ya maji pamoja na sekta ya uchukuzi.
Ziara hii inakuja baada ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kumwalika President Zuma walipokutana kule Addis Ababa kwenye kikao cha wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika mapema mwaka huu mwezi Januari. Rais Zuma alikubali, tukaendelea kujadiliana kupanga tarehe na ikakubalika kwamba atakuja kuanzia tarehe 10 na tarehe 10 atakaa tarehe 11 na 12 ataondoka.
Katika ziara hiyo, Rais Zuma mbali ya kufanya mazungumzo na mwenyeji wake na kukutana na wafanyabiashara, pia atafungua jengo jipya la ubalozi wa nchi hiyo pamoja na kutembelea taasisi ya matibabu ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Katika hatua nyingine, makatibu wakuu wa Afrika Kusini na Tanzania wameanza mkutano wa siku 2 kujadili tume ya mashirikiano ya marais ili kuainisha maeneo ya ushirikiano kabla ya wakuu hao kuhitimisha kwa kuweka saini.
Tumeona tutumie nafasi hii katika kuwekeana mikataba au kuongeza mikataba ambayo tunadhani ni muhimu katika maeneo 10 ya ushirikiano ambayo ni yafuatayo: uwekezaji, biashara, miundombinu, utalii, elimu, afya.
Afrika Kusini ni taifa la pili kwa miradi mingi ya uwekezaji kibiashara nchini, ambapo imewekeza miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 5. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan,